Wakazi wa Kisumu na madereva wa malori kutoka kampuni kuu za usafirishaji wanaotumia barabara ya Nkurumah katika kaunti ya Kisumu wanalalamikia hali mbaya ya barabara hiyo muhimu. Barabara hiyo ambayo hutumiwa na wafanyabiashara kutoka kwa kampuni za Kenya Pipeline, Coca-Cola, chupa za Ikweta, bodi ya nafaka ya Kenya na makao makuu ya Afrika Mashariki imeharibika na kusababisha usumbufu na hasara kubwa kwa wanaoitumia barabara hiyo na magari yao.
Madereva wanaotumia barabara hiyo walikosoa mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini Kenya kutokana na kuharibika na kusababisha kuzorota kwa biashara. Miaka mitatu iliyopita, barabara hiyo ilitumiwa na magari mengine ili kumwezesha mwanakandarasi kupanua barabara ya Busia.
Hii barabara tumeshaongea mambo nyingi sana na serikali hawatusikii. Kila wakati unakuta driver chases, shida ya chases, shida ya mguu, magari zinaharibika na serikali tuko nayo.
Hata hivyo, tangu wakati huo mkandarasi alishindwa kuitunza na kuiacha katika hali mbovu, na hili linawatia hofu watumizi.
Inabidi tukiendesha gari polepole, hata kama jambazi yako karibu anataka kukuvamia, hiyo itakuwa njia nyepesi sana jambazi akuvamie.
Iko na mashimo mbaya sana, na hii mzigo tunabeba ni ya dhamana na tena ni mafuta.
Wakazi wa eneo hilo wanadai kupoteza wapendwa wao kwa kushindwa kufika hospitali kwa muda unaofaa, huduma za bodaboda zikiathirika kutokana na vumbi.
Unakuta tuko na mtu ako na jamzito na yuko huko Usoma na inataka asipelekwe hospitali. Unakuta barabara iko jam juu barabara ni mbaya. Ya secondly, magari zikifuatana kwa hii barabara unaweza dhani tunafanya harusi na hatuko kwa harusi.
Barabara hiyo yenye kilomita 2.9 imepunguza utendakazi wao licha ya kampuni ya KPC kushirikiana na kampuni zingine kufanya mikutano kadhaa na serikali ya kaunti ya Kisumu.
The main challenge, of course, is reduction of throughput. By throughput, I mean most of the trucks will prefer to go and load in Eldoret or Nakuru because the roads are better there instead of loading here. So that's one big disadvantage. And so we are also disadvantaging the countries outside that are waiting for fuel from Kisumu. And that will increase the time that is required. Okay.
Mjadala ni kuwa barabara hiyo inapakana na makampuni na mashirika makubwa mjini Kisumu na ubovu wake una athari za kiuchumi na kijamii. Frida Okachi, NTV.